AnziaHapaWastara.
Habari zenu mashabiki wangu na wapenzi wangu mlio ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo ninaleta na nimekuwa ninaleta mada tofauti kupitia project ya AnziaHapaWastara ambayo ipo katika Wastara Foundation. Mada yangu ya leo nazungumzia wivu. Najua nikisema wivu watu wengi wanaelemea kwenye mapenzi. La hasha, nitazungumzia wivu ambao unakuwa kila sehemu, kwenye familia, kwa watu baki, majirani, ndugu na hata ambao hawakujui, na vile vile na kwenye mahusiano vile vile. Kuna ndugu yangu mmoja alipata tatizo, yani alivamiwa akaibiwa. Na alivyoibiwa, yani wao huwa na kawaida labda kwa wiki wanachoma nyama, mishikaki nini, wameshajiwekea wako ndani ya familia, yani sherehe sherehe hivi, si birthday, harusi, yani ni watu ambao wana shangwe, wana amani na kila kitu. Basi siku ya siku ikatokea mle ndani kukaibiwa. Kulivyoibiwa sasa watu tena wameibiwa, wameibiwa, wameibiwa. Wanaenda kuulizwa majirani, nyinyi vipi? Mliwaona watu walioingia wakaiba? Mlikuwepo? Ilikuwaje? Wanasema la, bora hata wameibiwa. Maanake yani hao wanakula mishikaki kila siku, kunanukia nyama huko mpaka tunaona wivu. Afadhali wameibiwa wapunguze hiyo misherehe. Misherehe kwao kila siku wataacha kuibiwa. Sawa sawa, walioiba wakaibiwe na nyingine tena. Hebu fikiria. Na hao wanaosema ni nani? Majirani ambao pengine tunatazamana pua na mdomo. Lakini kumbe wewe unaweza ukafanya kitu sawa, lakini mwingine akaona kama wivu, ndio huo wivu wenyewe. Anaona yani wewe unafaidi, lakini hata hajui kwamba wewe unawe furaha au una furaha, ila tu kwa sababu anaangalia muonekano wa nje, anaona kabisa watu wana furaha sana hawa, wanakula vizuri. Yani hiyo tu ikamfanya mtu akuonee wivu na achukie. Kwa hiyo wivu uko katika kila sehemu. Haya, kuna movie moja niliwahi kuangalia, na hii movie ilianzia kwamba watu wameshatoka kufunga ndoa, wameshatoka ile honeymoon, wanaingia kwenye nyumba yao. Walivyoingia, mwanaume alikuwa msafi yani mpaka anaboa, akajaribu kumwelekeza elekeza mwanamke hapa kinakaa hapa hapa hivyo yani. Sasa kutokana na ule wivu aliokuwa nao, siku moja mke wake akapata homa, yani akaumwa. Alivyoumwa akasema ngoja nikuitie daktari aje hapa hapa. Basi daktari akaja akamhudumia mgonjwa. Sasa kulingana na kwamba yeye kama yeye alikuwa anaulizwa maswali na daktari yule mwanamke, mwanaume yuko mlangoni anasikia, umeelewa? Akawa anasikiliza wanavyoongea, lakini kama hapati maneno, lakini wakicheka anawasikia. Basi daktari alipomaliza kaaga, bana, haya nishamhudumia vizuri, naenda. Akamwaga yule mwanamke bai, ugua vizuri, huku mwanaume anatabasamu na mwanamke yule anatabasamu. Daktari alivyoondoka tu, kwanza yule mwanaume kamshusha mke wake toka juu ya kitanda, akawa anamburuza, akampiga sana. Anampiga, anamwambia daktari alikuwa anakutongoza, alikuwa anakutongoza huyu daktari, sasa leo utaniona, nitakuvunja vunja uso wako, ili mradi tu na siiti daktari wala nini, utakaa humu humu na utapona madonda yako, na siku nyingine ukichekacheka na mwanaume ukatongoza ukachekacheka na kubomoa vizuri zaidi ya hivi. Kweli mwanamke akapigwa, yani kawa hana raha, muda wote anajikunyata. Yule mwanaume kaona yaani mwanamke anampenda lakini wivu wake hauna akili. Akaona ngoja nimtoe, akatoka na yule mwanamke, yani amtoe amfariji, wakati tayari kashamtoa makovu. Wakaenda baharini. Walivyoenda baharini, ile boti, mwenye boti yule akaambiwa ashuke, wakitaka kutoka mle watamuita. Basi mwenye boti kashuka, akamuuliza yule mwanamke, Unaweza kuogelea? Mwanamke akasema hapana, siwezi kuogelea. Huwezi? Hey. Kwa mfano likitokea tatizo hapa inakuwaje? Ah, mi siwezi, tutakufa tu. Kidogo mara ikaanza vua, mawimbi, hivyo yani. Kulingana na wivu wake, yeye alimtoa dereva wa ile boti. Wivu ndio mfanya amtoe, kwa sababu dereva alikuwa mwanaume. Sasa wakabaki wawili. Mwanamke kashaambiwa hawezi kuogelea, inakuwaje? Basi yani zikawa fujo, kumbe ni yeye mwanaume ndo aweze kuogelea. Fujo, anasema sijui niingie huko, sijui nifanye hivi. Ni mwanamke muda akapata akabaki peke yake, akaruka kwenye maji. Kwa hiyo aliporuka kwenye maji, mwanamke kumbe kuogelea anajua, na alikuwa anafanya mashindano ya kuogelea wakati yuko shuleni. Basi jamaa kurudi akawa tu analia, anajua mke wake kafa. Lakini kwa nini yule mwanamke kaamua kujirusha kwenye maji, kariski maisha yake, yani kaamua kutokomea huko? Ni kwa sababu ya wivu. Yani yeye ameingia kwenye ndoa kwa kujua kwamba na nitastarehe, nitapata furaha. Lakini matokeo yake kaingia kwenye ndoa ambayo hata mwezi mmoja hujafika kashaonja machungu mengi kupita kiasi. Na huyo jamaa alikuwa anaua watu, kila mtu atakayeongea na mke wake akatabasamu, unajua huyo jamaa lazima auliwe. Sasa maisha hayo mwanamke hajazoea, anakwambia bora niishi kwetu nakula hata mlo mmoja kwa siku, lakini niwe na amani. Na kweli imekuwa ni hivyo sana, wanaume wamekuwa wana wivu, yaani kiasi kwamba ukiongea tu kwenye simu, wewe nani huyo, nini hiyo, imekuwaje? Alafu utakuta mtu wa namna hiyo ndo anakuaga muhuni sana sana katika mahusiano. Yani wewe kila siku unakutana na vitu vya ajabu kutoka kwake, lakini wewe sasa nenda sehemu kachelewa kurudi. Yani watu wapo kwenye hii jamii, mtu katoka kachelewa nusu saa tu anakuja anapigwa. Mtu mwingine akikuona labda mkweo umekaa labda na mtu unazungumza naye, yeye mama mkwe leo inamuuma, utafikiri labda yule ndo mumeo. Anatamani yani afanye kitu au anakuja kuharibia maongezi kwa sababu tu anaona wivu, anamuonea wivu mkwewe, anahisi labda pengine huyu anaweza huyu labda bwana wake. Kwa hiyo inakuwa ule wivu baada ya kuona mtoto anauona mama mtu, yani kwa wakati mwingine au kwa msimu mwingine unakuwa una kero zaidi kuliko kama angeuona muhusika. Na wivu pia upo katika maendeleo. Maendeleo, mtu labda anaweza kuwa rafiki yako, lakini rafiki yako akawa ni mtu wa kufanikiwa, yani akifanya jambo, akijaribu kufanya, yani anapata sapoti kwa watu wengine, anafanikiwa mambo yake, wewe unaanza kuingia wivu. Kwa nini? Yani unakuwa na roho mbaya sasa. Kwa nini? Kwa nini huyu anafanikiwa? Kwa nini huyu kapata hivi? Imekuwaje? Nini? Wengine wakiona kwamba labda mwanamke kaolewa, rafiki yako mwanamke mwenzio, mume wako ana uwezo wa pesa, ana maisha mazuri, kwa hiyo yeye kwa wivu wake anaamua ajirahisishe kwa yule mwanaume kwa kuhisi kwamba labda yeye akiolewa au akitembea na yule mwanaume ataweza kufanya nini? Kupata maisha mazuri kama anayoyapata yule mwanamke. Lakini yeye anasahau rafiki, anasahau alikotoka, pengine urafiki wao ulikuwa toka wakiwa wadogo huko mashuleni. Lakini hayo yote anayasahau kwa ajili ya nini? Wivu, yani wivu wa maendeleo kwa rafiki yake unamjaa. Na hii ipo, kuna rafiki, kuna ndugu. Binafsi mimi na mifano mingi sana kwenye familia ambazo mtu labda mdogo mtu anaona dada yake anaishi vizuri, anafurahi, wivu, anaona huyu mwanaume ndo anampa kila kitu, yuko tayari kujirahisisha, yuko tayari kufanya chochote ili mradi apate manufaa kama anayopata yule mtu. Hey, mimi nina kesi yote na iko ndani kabisa kwa ndugu zangu, kwa familia yangu. Yaani mtoto wa mama mdogo na mama mkubwa aliolewa na mwanaume huyu mmoja. Hii inatokana na nini? Kwamba yule mwanamume alikuwa anaishi nje ya nchi, ana uwezo wake wastani. Na huyu dada alikuwa na uwezo wake tu mzuri, sio kwamba alikuwa anahitaji kitu chochote kutoka kwa huyo mwanaume. Lakini ni watu ambao walikuwa marafiki muda mrefu toka wakiwa wadogo, toka wakiwa shuleni. Kwa hiyo ukafika wakati wao waoane. Sasa hii familia ya nyingine, kumbe kuna watoto mle wa kike ndani walikuwa wanaota ile ndoto kwamba wao waje kuolewa na yule jamaa. Lakini kutokana kwamba huyu kaolewa, tufanyeje sasa ili haya mahusiano tuyavunje au nimpate huyu mtu? Mtu kaenda akajirahisisha kuanzia huyo msichana ambaye ni mdogo yeye, Mama mtu mwenyewe, yani wakafanya kitu ambacho mpaka leo kimeweka familia imewekwa mafungu mawili tofauti. Imekuwa na ugomvi wa kifamilia, kumekuwa kuna maneno mengi, fitina, mpaka uchawi unaingia humu. Kwa sababu gani? Wivu. Kwa nini huyu apate? Kwa nini huyu akose? Lakini wivu huo matokeo yake unavunja hadi uhusiano wa ndugu, uhusiano wa familia, uhusiano wa majirani, kwa sababu tu wivu wako mwenyewe umeuzidisha na unaona kwa nini yule anafaidi, ngoja nijaribu mimi, bila kufikiria watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo wivu uko kwenye maendeleo, wivu uko kwenye familia, wivu uko kwenye ndoa. Kwa hiyo utakuta labda familia, tuchukulie watoto mko wawili wadogo, fikiria mpaka kwa watoto wadogo wivu unakuwepo. Labda ndugu yake kanunuliwa kitu fulani kizuri, yeye kanunuliwa kingine. Sasa hakitaki, anataka kile cha ndugu yake, anaona ni bora kile kuliko hichi alichokuwa nacho. Kwa hiyo unakuta mtoto ana kama ni kulia analia, anachanganyikiwa, wivu. Na huu wivu huwa hauanzii hapo tu akiwa mdogo, yani ataendelea hivyo kwamba yeye kila kitu anachopata yeye atakiona kibaya, cha mwenzie kizuri, au kama ni zawadi aanze kununuliwa yeye kwanza ndo aje apate mwenzie. Huu wivu huwa unaenda hadi unakuwa na inakuwa ni kitu pia kibaya. Yaani nyinyi wenyewe ndugu kwa ndugu mnakuwa mna uhasama. Kwa nini hivi? Na wewe kama ni ndugu yako baba mmoja mama mmoja, kutokana na wivu wako itafika wakati hata akiingia kwenye mahusiano utataka na wewe uwe na yule mwanaume aliyokuwa naye. Kwa sababu ya nini? Ya wivu. Kwa hiyo tujaribu kuyatengeneza maisha ya uhalisia. Yaani tusitengeneze kuforce maisha kwa sababu fulani kapata hiki, kwa sababu fulani anaishi hivi, kwa sababu fulani yuko hivi, kiasi kwamba na mimi nikifanya kitu kupitia mgongo wake nitaweza kufanikiwa. Sio kweli. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana uishaji wake katika mahusiano yake. Mahusiano mengi na alisema wivu ukizidi sana ugeuka sumu, vitu kama hivyo. Kwa sababu unaweza ukawa unaona wivu kwa kitu pengine ambacho hakipo, ila kwa sababu tu umeweka ile wivu mbele, ikawa katika familia yako au wewe na mwenzio, huyo mkeo, mumeo, ugomvi ugomvi nini, vitu vingi vinatokea kwa sababu ya nini? Ya wivu, ambao pengine kitu kinawezekana si kweli au kitu ni kweli, lakini kutokana na kwamba una ile roho ya wivu inaleta matatizo. Hamwezi kuwa na amani kwenye nyumba, hata mtu ajitahidi vipi. Mimi mwenyewe hili nimenikuta. Nakumbuka wakati ninaishi na Mwalimu Sajuki, tulienda mkoani kwao Songea huko. Tulipofika kule mimi nilipoteza pete yangu, pete ya engagement. Nilikuwa na pete ya ndoa na engagement. Kwa hiyo zile pete zilipotea zote, lakini ya ndoa nikaiona, ile ya uchumba sijaiona. Kumbe yeye alikuwa na kitu chake moyoni. Basi tulipofika huko tunaendelea na shughuli zetu, mwenyewe kufanya kazi zake, kaona leo ngoja nikanunue pete. Ni pete ya uchumba. Kwa hiyo akaenda dukani akanunua ile pete ya uchumba. Alivyonunua, kuna ndugu yangu naye akaenda. Alivyoenda, kwa sababu ile anajulikana, akaambiwa na shemeji yako alikuja hapa, kaja kununua pete ya uchumba. Na wakati huo yeye anavyoambiwa hapo, akanipigia yule ndugu yangu. Akaniuliza, Sajuki yupo? Nikamwambia hayupo. Ah, basi mwenzako kanunua pete ya uchumba. Yaani ukae tayari, kuna mwanamke huko kanunuliwa anapelekewa. Kumbe maskini ya Mungu yeye alinunua ili aje anifanyie surprise kwa kuilipa ile pete ambayo ilipotea kwao. Basi mimi nilivyoambiwa hivyo nikashum. Jamaa alivyoingia tu nikaanza, hey, fanya hivi, kwani unanifanyia hivi? Hey, hiyo pete ya uchumba ununua umeenda kumpa nani? Kwa nini? Yaani nikawa naongea mpaka analia yule mtoto wa kike, wivu ulivyonikaa. Nimeongea sana, nimelia sana, nimenuna, nimekasirika. Basi mwisho wa siku yeye kwanza akaniacha kwanza jazba yangu ipungue. Ilivyopungua jazba akaniita, Wastara, yaani leo nimejisikia vibaya sana. Nini? Kwa ulichokifanya ndio maana unajisikia vibaya? Anasema hapana. Unakumbuka ulipoteza pete yako eh? Si pete ya uchumba ilikuwa ndio. Sasa mimi nimetoka hapa kwenda dukani nasema nimnunulie mke wangu nikamfanyie surprise ya kurudisha pete yake ya engagement. Matokeo nakutana na matusi, nakutana na hasira, maneno makali. Najisikia vibaya sana. Yaani mwanaume mzima alianza kudondosha machozi kwa sababu alitegemea nitakuwa na ile furaha nikikiona kile kitu, lakini matokeo yake kimetafsirika kivingine.
Kwa sababu aliyeona au aliyefanya mawasiliano yeye hakujua kwamba kuna pete ilipotea, labda hakuna kujua hicho. Kwa hiyo alichochukulia yeye na mimi nikachukulia hicho hicho, lakini sasa hapa ndo alivyokuwa ananielezea, akanionyesha paka risiti, risiti imeandikwa jina langu, unaona. Kwa hiyo nikaja kujikuta sasa mimi mwenyewe ndo naanza kupiga goti na kulia, najisikia vibaya, kumbe mtu hakuwa na nia mbaya, alinikusudia mimi, lakini kwa haraka zangu bila kuchunguza, bila kufanya chochote, nikajikuta ninaropoka kutokana na nini? Na wivu. Kwa hiyo tunapokuwa hata na wivu, kwanza kuwa na subira kidogo, fanya uchunguzi wa kitu ambacho unaona kwamba hapa nataka nijue, ujue kabla hujamuonea mtu wivu. Ukaona kumbe hichi kiko hivi, maana unaweza ukahukumu kitu ukaleta wivu, lakini kitu kikawa tofauti, sio kile ambacho wewe unakifikiria, ni tofauti, ila kwa sababu tu una wivu unajumlisha, yani unaoanisha wewe makorokoro kichwani kwako, ili mradi tu yale mawazo yako mabovu na wivu wako uone umeutoa katika mdomo wako au umefanya kitu fulani ambacho pengine unalipia kwa ule wivu. Na hata hivyo inatokea mpaka watu wengine unamhukumu mtu pasipo na kosa, lakini ni kwa sababu ya wivu wako. Watu wamefikia mpaka kuuana kwa sababu ya wivu. Wivu unabidi mtu utolee nafasi kabla hujaamua kufanya hivyo. Chunguza kama unataka kuiba mali ya mtu kwa wivu wako, chunguza kweli ninachofanya ni haki. Utajua mwenyewe kama ni haki au sio haki. Lakini kuliko kwenda kufanya jambo ambalo huna uhakika nalo ukalitolea wivu, mwisho wa siku unaweza kujikuta wewe ndio utaumia zaidi kulingana na nini? Na kile ambacho umekifanya kwa sababu ya wivu wako. Tujaribu kufanya hivyo. Wivu haukatazwi, hata kwenye dini umeandikwa, lakini wivu ulioandikwa ni wivu labda wa mahusiano mazuri, hususani labda kwenye ndoa sana, wivu haukukatazwa. Na wivu kwenye maendeleo unaotakiwa kuwa nao, kuwa na wivu kwamba fight wewe ufikie sehemu fulani aliyopo mwenzako. Muonee wivu kwa mafanikio, lakini usimtumie yeye ili wewe ufanikiwe kwa sababu ya wivu wako. Hapana, tumia akili yako kufight, umfikie yeye alipo au umpite. Huo ndio wivu ambao wenye maendeleo, lakini sio wivu unafika tu unaenda hadi kwa mganga kwamba naliloga ili lisiweze kufanikiwa. Mbona kila siku anafanikiwa yeye tu? Muache huo ujinga. Wengi sana mko wachawi, mnapenda kuroga watu bila kuwa na uhakika kwa sababu ya wivu wenu. Mnapenda kuhukumu watu bila kuwa na uhakika kwa sababu ya roho mbaya mlizonazo na wivu ulionao, mnauleta sehemu ambayo hamna hata uhakika hata kidogo, ila tu kwa sababu umeumbwa na wivu. Na manake wivu pia unakuwa na chuki ndani yake wakati mwingine. Umeumbwa na wivu, kwa hiyo wewe unachokifanya haribikiwe huyu ufanikiwe wewe. Hii ni kitu mbaya sana jamani. Kwani vipi? Si mnajua kama Mwenyezi Mungu kapanga riziki, kila mtu ana riziki yake. Kwa nini unataka kuivalia gauni riziki ya mtu? Kwa nini unataka wewe yani uwe unafanikiwa wewe tu wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaamua kukupa unachokitaka? Lakini kwa sababu binadamu mwenzio kafanikiwa na wewe unataka ufanikiwe, au binadamu mwenzio kafanikiwa unataka umharibie kwa sababu ya wivu wako. Au mtu labda mko kwenye mahusiano, pengine amepata kazi sehemu au hivi, tayari unaleta wivu. Au umesikia huyu mtu yuko na watu fulani anafanya nao kazi, tayari unaleta wivu, lakini haujui nafsi ya mwenzako, moyo wake. Kuna watu wengine wana mapenzi ya kweli, iwe na urafiki, ana mapenzi ya kweli, yani amekushiba kwa rafiki yake. Na kuna mwingine ana mapenzi ya kweli ndani ya mahusiano, ana mapenzi sana, lakini mwisho wa siku wewe haurudishiwi yale mapenzi, unarudishiwa tu karaha fulani ambazo ndani yake zinakuwa na wivu. Tujaribu jamani kuacha hivi vitu, tujaribu sana, hasa hao wenye wivu wa maendeleo. Hawa ndo wabaya kabisa, kwa sababu wako tayari hata kukudidimiza, wako tayari hata kukuua, wako tayari kufanya kitu chochote. Acheni huo ujinga. Ukimuua fulani au ukimfanya ashuke, sio kwamba wewe utafanikiwa, hautafanikiwa ng'o, utabaki hivyo hivyo na roho yako mbaya na hizo nywele usizozichana. Hautafanikiwa na wewe hivyo hivyo, kwa sababu kila mtu ana bahati yake aliyoandikwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana riziki yake ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga, huyu apate hiki, huyu akose hiki. Wewe ni nani mpaka uende ukazuie riziki ya mtu? Wewe ni nani uende ukamdhuru mtu kwa sababu tu ya wivu wako?
Huna lolote, pengine wewe ndo chizi kabisa, huna akili. Na mtu anayefanya wivu wa namna hiyo, basi huyu ni mgonjwa, na yeye kama yeye hataweza kufanikiwa. Hutofanikiwa ndugu yangu ng'o, kwa sababu ya kumharibia mtu fulani, hautafanikiwa. Na kama utafanikiwa, basi hautadumu kwenye furaha, wala hautadumu na hicho kitu ambacho umefanikiwa kwa ajili ya kumdhuru mtu fulani, umefanikiwa kwa ajili ya kumshusha mtu fulani, umefanikiwa kwa ajili ya kumtoa mtu ukaingia wewe. Tayari wewe unaona umefanikiwa, lakini hautakuwa na furaha wala ulichofanikiwa hicho hakitadumu, kwa sababu umedhulumu haki ya mtu, kwa sababu umemharibia mtu, umevuruga maisha yake ili wewe ufanikiwe. Kwa hiyo hautanufaika. Kwa wivu wa maendeleo, jamani, muache. Mnachotakiwa ni kujituma kwenye kazi, muwe na wivu wa maendeleo wa kufanya vya kwenu wenyewe, sio kuingilia vya watu. Kama wewe una wivu sana fulani anaendelea, fanya cha kwako kionekane, sio unataka cha mwenzio kiharibike, wewe utafute kingine ufanikiwe, au huyu kiharibike au muibie wewe, uchukue wewe, ili wewe ufanikiwe, yeye apoteze. Wangapi wameweza kufanikiwa kwa staili kama hiyo? Hakuna. Na kama unafanikiwa kufanya hivyo, narudia tena, hauwezi kuwa na raha maisha yako yote, kwa sababu naamini Mungu hawezi kukuacha salama. Na wengine pengine mnanyimwa riziki kwa sababu ya wivu wenu, kwa sababu ya roho mbaya mlizonazo. Mwenyezi Mungu anawanyima kutokana, anataka kwanza ujifundishe makosa yako unayoyafanya kwa wenzio, ili yeye sasa aamue kukupa fungu lako. Lakini unajikuta kwamba kila siku uko vile vile, kwa sababu tayari roho yako ina wivu, wivu wa kuchukia mtu akifanikiwa, wivu wa kuchukia mtu kwa nini huyu yuko hapa, wivu wa kuchukia kwa nini huyu ana jina kubwa, wivu wa kuchukiwa kwa nini huyu kaolewa na huyu na mimi sijaolewa naye, kwa nini huyu anapata starehe kwenye ndoa yake, kwenye biashara zake. Wivu wa namna hiyo uache. Kama kweli wewe ni mwanadamu na una akili timamu, pigana upate vya kwako, usipigane kwa sababu mwingine afeli, kwa sababu wewe hautafanikiwa. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nimekuwa nayo nikijaribu kuwaeleza. Kuna wengine wanafurahia na jinsi ambavyo ninaongea na wafundisha, wengine nawagusa, lakini usisahau kutoa dukuduku lako uka comment kwenye akaunti yangu ya YouTube Wastara Foundation, ambayo unaweza kucomment watu mkiwa wengi wenye mada moja, basi nitaichukua, nitaamua kuileta kwenu kwenye jamii na tutapata majibu na tutajua nini cha kufanya. Pia mnaweza mkaingia kwenye Instagram yangu, kaingia DM, kanitumia ujumbe na mimi nikaileta kwenye jamii. Si kwamba mimi najua sana, sio kwamba mwema sana, sio kwamba sikosei. Pia na mimi nina makosa yangu kama binadamu, lakini kile ambacho nahisi hichi kinafaa kuweka kwenye jamii, kumfundisha mtu kitu, labda kama nilipitia au watu fulani walipitia nikawaona. Kwa hiyo najaribu na mimi kukitolea ufafanuzi ili walao watu wakasikia, wakaona, wenye kujutia ambacho walikuwa wanafanya tofauti wakajutia, lakini mwisho wa siku tukaenda kwenye mstari. Na sio kwamba utaweza kusaidia watu wote, lakini wenye akili zao unaweza ukawabadilisha, na ninaamini hivyo. Wapo watu ambao wakiangalia vipindi vyangu watabadilika. Kwa hiyo niseme nawapenda sana.
AnziaHapaWastara